Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu wa kipindi cha Tafakari ya Siku. Bwana ametupa neema ya pekee siku ya leo, nami nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ametupa tena tafakari kutoka katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 3 mstari ule wa 9. Biblia inasema, ni nini basi? Tu bora kuliko wengine? La, hata kidogo. Kwa maana tumekwisha kuwashtaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi, ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza hapa, ni maneno ya Paulo kwa Warumi akiwatahadharisha haki waliokuwa wamejiwekea wao kwa sababu ya kufahamu vitu fulani. Tafakari hii ya leo Bwana anaileta kwetu sisi kanisa, na tafakari yenyewe inatutaka tusijihesabie haki, maana Biblia inasema hakuna mwenye haki hata mmoja. Israel walikuwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu, maanake ndo uzao wa kwanza alianza nao baada ya uzao wa Adamu. Ibrahimu akamzalia uzao. Kwa hiyo ule ni mzaliwa wa kwanza. Lakini pia pamoja na kwamba walikuwa ni mzaliwa wa kwanza, walijihesabia haki na mpaka leo wanajihesabia haki, haki ambayo hawana, kwa sababu katika sheria walizokuwa wamepewa kuziishi waliziacha, hawakuwa wanaziishi, hawakuzitendea kazi, na hiyo tu iliwaondolea haki. Sasa kanisa, tuna kitu tunapaswa tukifahamu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 22 anasema tutendee kazi wokovu wetu, tutendee kazi neno ambalo tumepewa. Israeli walipewa sheria waweze kuishi kwenye zile sheria, kanuni, amri, lakini walizivunja, ikawaondolea haki. Ukiangalia usumbufu walikuwa nao katika mwendo wao na maisha yao, mpaka tunaondoka kwenye Agano la Kale, tunaona Mungu alikuwa anaonya, anakaripia, anakemea kila itwapo leo. Ukitembea kwenye vitabu vya manabii, maonyo, kienda kwa waamuzi, yani kulikuwa kuna kazi ambayo Mungu alikuwa anaifanya. Kwa waamuzi, kwa kukosa kuwa watii mbele zake Mungu, Mungu aliwaweka chini ya mikono ya Midiani na wakateswa na Wamidiani. Sasa haki ilikuwa haipo kwa sababu waliihalifu sheria ya Mungu, wakapoteza haki. Kwa hiyo Mungu akawa anatengeneza mazingira ya namna gani kwenda nao, lakini sio katika ile haki waliokuwa nayo, sababu haki walikuwa wameshaipoteza. Kanisa lazima tuelewe, kusema nimeokoka sio tatizo, kwenda kanisani sio tatizo, kuonyesha muonekano wa nje ya kwamba nimeokoka si tatizo. Oh, nikiabudu nafunga kitambaa, yes, na mimi nafungaga pia, Biblia inasema hivyo. Oh, navaa nguo za heshima, hata mimi Helena navaa. Lakini je, kwa kufanya hayo tu ndio nitaingia mbinguni? Jibu ni hapana. Kwa sababu kinachohalifu sheria ya Mungu ni moyo wa mtu kwanza. Anaibatili, anaiharibu, anaikataa, anaenda kinyume, anaitukana. Huo ndio unaitwa uasi. Na anza kufanya tofauti. Sasa kwa kufanya hayo ndiyo yananiondolea haki, na ikisha niondolea haki, sina tena jinsi ya kufika kwa Mungu.
Nitabaki nimefunga kitambaa kichwani nikiabudu, nitabaki nimevaa nguo za heshima na wanadamu wote wataniona nimeokoka, lakini mbinguni siingii. Hawa walihalifu. Anasema kwenye Yakobo sura ya pili huo mstari wa 22, sorry, sura ya kwanza mstari wa 22, anasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Sasa watu wengi tuliookoka tunaishi kwenye udanganyifu wa nafsi, na Biblia ilishasema kwamba moyo ni mgonjwa, ni mwongo, una ugonjwa wa kifo. Sasa moyo umeshaniua, umeshanipeleka jehanamu, lakini mavazi yangu na jinsi ninavyosema nje nikikiri Bwana asifiwe, watu wanaona naenda mbinguni. Tafakari yetu ya leo inatutaka tujichunguze ndani ya moyo. Je, naenda sawa na mapenzi yake Mungu? Hakuna aliye mwenye haki. Mimi sina haki. Nisijihesabia haki kwa vitu ninavyofanya. Nisijihesabia haki kwa kitambaa ninachofunga kichwani nikiabudu. Nisijihesabia haki kwa mavazi ya heshima ninayovaa, bali niiweke haki yangu ndani ya Kristo Yesu kwa kutii kanuni zake, kwa jinsi ambavyo alitaka nifanye niishi, kwa sababu Warumi amesema hakuna mwenye haki hata mmoja. Sina haki, mimi sina haki, ila Kristo amenipa haki yake, mimi naishi nayo. Kristo akinipa haki yake niishi nayo, nitamwakisi yeye kwenye maisha yangu. Hatuwezi kusema tuna haki kwenye wokovu wakati maisha yetu yako tofauti na Kristo Yesu. Ndio anasema mstari wa 11 hiyo Warumi 3, hakuna afahamuye. Sasa huo ndio kuishi kwenye ujinga ambao mwisho wa kuisha nitajikuta kuzimu. Hakuna mtafutaye Mungu. Ningekuwa namtafuta Mungu, ningezijua sheria zake nikakaa ndani yake. Ningejua wokovu wake nikakaa ndani yake. Ningejua amri yake inasema nini nikakaa ndani yake. Siwezi kuwa msengenyaji, siwezi kuwa mtukanaji, siwezi kuwa mwenye wivu, siwezi kuwa mwenye choyo, siwezi kuwa mtu ambaye nisiyefaa kwenye moyo unaoonekana na Mungu, alafu nje nikajionyesha nafaa. Sifahamu chochote na wala sijamtafuta Mungu. Sababu kama ningekuwa ninamtafuta Mungu, angenifundisha njia zake. Musa alimwambia Mungu, nifundishe njia zako. Na sisi tunazikataa njia zake. Akitufundisha tunazikataa. Je, namtafuta Mungu? Tumepotoka. Anasema wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema la hata mmoja. Ndio maana twashindwa kuishi katika neno. Tafakari yetu ya leo inataka tuchunguze mioyo yetu. Ni jambo dogo sana, lakini limebeba uzito. Hebu kaa chini utafakari, maisha yako yanasomekaje mbele za Mungu? Wewe unajionaje? Unajihesabia haki ama haki yako iko ndani ya Kristo? Mtu aliye na haki yake ndani ya Kristo ni mtu ambaye anatembea kwenye rehema na toba kila wakati, kwa maana moyoni mwake anajiona yeye si kitu, hajui, hawezi, anahitaji msaada wa Bwana. Roho Mtakatifu ndio huwa kiongozi wake. Ndio maana anasema kwenye Warumi ile 8:14, hao waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Lakini kama mimi najua kila kitu, mimi si mwana wa Mungu. Na Roho wa Mungu aniongozi, kwa sababu Biblia inatuambia hatujui kitu. Kama tumejua kila kitu, basi Roho wa Mungu aliachwa kwetu kwa sababu gani? Kanisa tulitafakari hili, mwanadamu tulitafakari hili, ili njia zetu ziweze kusomeka vyema mbele za Mungu na hatimaye mwisho wa maisha yetu yaweze kuwa mema. Mungu atubariki.